Anniversary. I love you.
Love you.
Going out for dinner?
Yes, baby.
Thank you, honey. Hmm? Ooh, baby! Stop! Babe! Shut up. Oh my God. Happy anniversary. I love you.
To be honest, the Bahati's family need to be stopped. Kama watastopishwa na kuambia kuna ndoa nyingi ambazo zitavunjika, na pia wale ambao wako single ni kana kwamba watakaa sana wakitaka kumtafuta mtu ambaye anaendana kama Diana Marua. Na mbona nasema hivyo? Kuna video ambayo ya Bahati wakiwa pamoja na mke wake Diana Marua ambayo imetrenda na kuspark reactions, kwa sababu kwenye video Bahati anaonekana akiwa amewekewa pale ugali, maziwa na nyama pale aweze kujibamba kweli kweli pale. Na cha kushangaza ni kwamba Bahati anaenda mbele na kumwambia mke wake Diana Marua kwamba anaumwa na meno, hawezi kujitafunia. Na kitu ambacho kinafuata baadaye kimewashangaza Wakenya kwa sababu Diana Marua anaenda mbele na kuchukua hiyo nyama na kuitafuna kweli kweli, na baadaye kuiweka mdomoni mwa Bahati, naye Bahati anaendelea kuila pale, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mapenzi yao ni ya dhati. Na pia just a few days ago kuna another video ya Bahati ambayo iliweza kuspark reactions, ambapo Bahati alionekana akicelebrate his 9th anniversary akiwa pamoja na mke wake Diana Marua pale, na kitu ambacho alikifanya pale kiliweza kufanya wengi kumwongelelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hii familia inajua kufanya showbiz, yani ku clout chase na kutrend kweli kweli. Bahati alienda mbele na kumlamba ama kumnyonya Diana Marua vidore vya miguu akiwa ndani mwa gari la kwake, na ni kitu ambacho pia kiliweza ku raise public outcry, wakiomba kwamba anafaa kamatwa kwa kuvunja sheria za trafiki, yaani anaendesha gari na anafanya vitu vingine pale, na wakawa na wanaomba wale ambao wako katika kitengo cha traffic waweze kumchukulia hatua ndiposa asirudie hili kosa, kwa sababu picha ambayo anaishia pale si picha nzuri kwa vijana wadogo, na inaweza kupelekea vijana kupoteza maisha yao wakiendesha gari pale. Na Bahati amekuwa akitrenda na si ati ni kwa ajili ya uzuri, yani amekuwa akitrend kabisa. Unapata, let me take you back, wakati ambapo Bahati alitoa wimbo wake ambao unafahamika kama Seti. Wimbo wenyewe ulipokea lots of negative na ukawa na lots of dislikes pale, hata baada ya wimbo wenyewe kutrend number 1 na kufanya vyema kabisa pale kwenye YouTube kuwa na views. Aliambiwa na Wakenya ambao wanamfuatilia kwa karibu na kumwambia kwamba yeye ni mzazi na vitu vingine anavifanya pale viko na negative impact kwa watoto wa kwake, kwa sababu picture ambayo anaonyesha pale si nzuri, na anaonyesha kwamba pia watoto wake waweze kukosa maadili mazuri pale. Na pia baadaye tukaona kwamba aliweza kuposta message fulani pale ya conversation yake na late Shalkido ambaye aliaga dunia kwa accident ya hit and run. Na baada ya kufa kwake, Bahati alienda mbele na kudisclose kwamba walikuwa wameplan kupiga kolabo hiyo wiki ambayo aliweza kuiaga dunia, lakini Wakenya ndo nani wakaenda mbele na kuchambua that conversation, wakaona kwamba hamna mahali ambapo ameweza kureply to that, na wakampiga mawe kweli kweli na wakamwambia awache kutrenda na jina la mkufi. Na wadau, Bahati haku stop hapo, bado alienda mbele na kuposta picha za baba ambaye aliaga dunia Pale akipokea matibabu India, ambapo alishare picha zake za kitambo, na ni kitu ambacho pia Wakenya hawakumwachilia pale, walienda mbele na kusema kwamba hata bado unataka kutrend na Raila pale, na akaenda mbele pia na kuachilia tribute song ya kwake Bye Bye, ambapo pia aliambiwa kwamba ana crowd chase na kutafuta umaarufu na jina la Raila pale, kwa sababu eti tribute song haifai kila time kuambia hii I'm trending number one, eti imefikisha milioni kadhaa within a short time, eti ingieni YouTube. Na yule ambaye aliweza kumkashifu ni Tom Daktari pale. Kwa hivyo situation yake Bahati imekuwa worse day by day. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.